Haya ndio matokeo ya maandamano ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Baraton. Usiku wa kuamkia leo, wanafunzi hao waliandamana kupinga sera mpya kuhusiana na karo baada ya wanafunzi kadhaa kuzuiliwa kufanya mtihani wa mhula wa pili kwa kuwa na malimbikizi ya karo. Uharibifu mkubwa wa mali ulishuhudiwa baada ya bweni moja na maktaba ya chuo kuteketezwa moto.
It's better they don't allow them to register than waiting for them to attend the whole quarter and then miss the exams.
Iliwabidi maafisa wa polisi kuingilia kati kuzuia uharibifu zaidi. Hata hivyo, usimamizi wa chuo hicho umesema kuwa sera hiyo lazima ifuatwe na kuwa inalenga wanafunzi walio na malimbikizi makubwa ya karo ambao wanatakikana kulipa kabla ya mhula kukamilika. Zaidi ya wanafunzi 2,000 walizuiliwa kufanya mtihani.
Those who were not able to clear financially, the ones who perhaps mobilized their colleagues and they decided to carry out some destruction in some parts of this campus.
Hakuna waliokamatwa kuhusiana na kisa hicho na masomo yanaendelea kama kawaida chini ya ulinzi wa polisi.